Hi my lovely people, I hope mko poa. Yeah. I hope mko poa, pia mimi niko poa sana. Sasa mimi nataka tu tuambizane hapa like seriously. Unajua tunakorogeka vichwa hapa, hatujui tushike lipi tuache lipi, unaona? Tukiangalia vile mambo yako, yani haya mambo ni marefu, itabidi tuanze kurudisha tena vichwa kule nyuma vile yale mambo yalianza, manake sijui hata sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Acha niguse pale popote nitaanzia, hiyo ingine itashikana yenyewe. Na ningependa tu pia hapo kwa comments mniambie na mnikumbushe kama kuna mahali nitakuwa nimesahau, mtanikumbusha. Sasa tukiangalia huyu Charles huyu, eh? Okay, mwanzo tuanze na hivi mm? Watu saa hii wako na mpango wa kufanya nini? Wa kuchangishia Fredi afanye nini? Awe salama. Fredi awe salama, alafu tena mambo ya kwenda Zanzibar, si ndio? Sasa yale mambo ya kwenda Zanzibar pia yawe. Sasa tukiangalia huyu Fredi mwenyewe, haya mambo wamengojea wakati Fredi amekuwa yuko hivi, watu wanapanga kwenda Zanzibar, ndio unaona haya mambo yanajitokeza, ambapo sasa ni ngumu kuamini, ni ngumu kuamini sana. Manake ni juzi juzi tu huyu bibi ya OCS alikuja akafanya ya kwake kidogo kidogo, Charles ndio huyu akaja. Haya, sasa hapa twendeni hivi, huyu pia huyu Njagi naye pia kuna siku nilitaka kuyaongelelea Njagi, nikasema hapa watu vile wanavyopenda Njagi hapa na vile anapitia, nije nikapigwa mawe hapa bure. Acha siku itajileta. Mimi mara nyingi hata nikiona vitu kwa maisha yangu huwa sipendi kuuliza, huwa na nyamaza. Ama mtu akiniambia kitu huwa siulizi, na nyamaza, nasema nini, itajileta tu, siku yake itafika, itajileta yenyewe. Unauliza vizuri na inakuwa ni kama ambaye haujapewa umbea, unaona. Sasa hapa huyu Njagi ilisemekana alienda mission. No, ilisemekana alienda mission. Huku watu wakimtafuta wanajua youmia na yeye hiyo siku, can you imagine hiyo siku nani Charles alivyoshutiwa tu hivi ama vile alivyoanguka chini na ule Rashid, Njagi akatokezea akasema kuwa I was in a mission, na hakukatazwa na wale waliokuwa wamemshika kutoka, wakatoka vizuri mpaka wakatoka, si unaona? Hatukujua, wakaenda wakaongelea behind camera, kwa sababu yale aliyoyaona kule hakutaka kuyaongea. Hiyo tukaelewa, tukasema ni sawa. Amuoni kama hii mambo tukilinganisha pamoja nkambe yaingiana, kwa sababu pia Charles naye anasema ile siku ambayo walienda, alisema yuaenda na Manga, ndio hiyo siku alikoko ameambiwa aanze hii mission. Haya, mkikumbuka vizuri kwa analysis ile wakati Charles akisema ameibiwa simu, ukiangalia hiyo analysis ya hiyo siku nilisema nini? Nilisema wakati huo tulikuwa tumshuku Ibrahim kulingana na vile alivyokuja na hiyo energy. Nikasema itakuwaje Charles haja aipoteza simu siku zote hizo. Leo Ibrahim amekuja leo, kesho yake Charles yapoteza simu, wanamuattack, alafu simu yake inapotea. Sasa huyu Charles na huyu Ibrahim, nataka muielewe vizuri. Huyu Charles na Ibrahim, Ibrahim alikuja Charles anatuambia ndio alienda mission hiyo wakati ndio alianza akakuwa na two face, yani akakuwa kama na double standard, huku you msaidia Dev at the same time you are chunguza wale wakina Bravo, na ndio wakati Ibrahim aliingilia kwa hii hiyo wakati. Haya, leo hii tunamuona Ibrahim ndio huyu amekuja, ndio huyu Ibrahim mmoja huyu amekuja, na ndio wako Charles ndiye aliyemuokoa, si ndio? Haya, vile Charles aliyemuokoa huyu ndio hawa wanatuambia haya. Alafu sasa mimi kitu kinachonishangaza ni kwa nini okay, inani sijui nisemeje. OCS wanasema OCS hakuwa mimi najua OCS niliona video ikiwa na amekimbia akiwa amerekoda anasema mimi amuta, yani watu mliamua mtaniachana amani, unaona? Akawa anasema hata hapa na rekodi niko kwetu. Sasa basi hatuelewi ni yeye amekimbia, umemwambia wewe nenda kwanza, sisi tukae hapa. Alafu usisahau hawa kina Bravo ni wale watu ambao ni options mbili kulingana na vile hata wakina nani Champe walikuwa wakisema, wakina Elvis wakisema ya kuwa it's either you join them Ama unakuliwa na mamba. Na Elvis wakawa wanasema ile wakati kuwa wale watu ambao wanajua na Dave, ambao wako karibu na Dave ndio hawana option, lakini hawa watu wengine ambao wako tu hao goons wengine hawana, wako at least na option, wanaweza chagua kile wanachotaka, lakini wale ambao walioko karibu na Dave hawawezi kuwa na option. Sasa tuchukue hiyo gia ya Elvis alivyosema hivyo, tuseme itakuwa ni huyu mzungu aja nani ajapata nani, Ofisa Ibrahim hajapata, hakukuwa na option na ikabidi awajoin ndio wanakuwa kimoja hivi, ama itakuwaje? Haya, inastua ama inakoroga kichwa kuona Charles ndio huyo mmoja, baba Dave amemuimba, amemsema mpaka nikawa nikiwatch hivi nasema huyu atamuota leo, ataota na Charles huyu. Sasa huyu baba anasema alikuwa yosaidiwa, akawa anasaidiwa sana. Baba mwenyewe amesema ukweli, amesema kila aliona. Haya, Charles naye ilikuwaje hiyo siku akaja na sumu apatie Devu? Ama alijua hii sumu haitamdhuru? Obvious, definitely atapelekwa hospitali atakuwa sawa, kama vile Elvis alivyoikunywa akaipelekwa hospitali akawa sawa, iwe atapelekwa awe sawa, kwa sababu Dev ni mtu ule ambaye haezi kuwa peke yake, lazima ana kamera. Kamera inakuwa pale karibu, kumaanisha usaidizi ataupata tu hata nani. Sasa tuelewe Charles vile alikuwa ameenda kunani kunini yani ku undercover kule, ilikuwa kwa cheze kama yeye ya kujifanya amempoison Dev, ndio alitaka kumpoison Dev ndio ijulikane kuwa hayuko na yeye, ama tuelewe vipi? Na kama ilikuwa ni hivyo, ama ndio maana sasa akawa pia yomsaidia babake. Maanake uko unajua ukichukia mtu huwezi kunani. Charles mwenyewe ndio huyo ametuelezea akasema walitafuta huyo mfanyikazi wakamleta kwa Dev. Ule mfanyikazi naye Anita ndio alimpata. Alimpata kule kwenye anaenda kununua products zake za nani za duka yake. Hizi vitu za beauty products, ndio wakakutana huko, wakachukuana, wakamtafutia huyo msichana akaja nyumbani. Sasa ikawa huyu msichana wanasema alikuwa kwa, na tukasoma hizo message kwa simu, tuliona vile wanasema huyu msichana alikuwa kwa nini, alikuwa ni insider ya kusema yote ambayo yanafanyika, yeye ndio wa kusema. Sasa Charles anasema kuwa alijua huyu msichana ni insider na ndio maana akamtoa pale, manake walikuwa wanapanga kuchukua bibi ya Dave na mtoto. Sasa mtu ambaye anakupangia mabaya anaweza kukusaidia vile kweli, yani ile kutoa huu mtu ambaye atakuweka kwa shida, acha nimtoe nimpeleke huko ili usipate shida. Haya, inakoroga kichwa hapo juu hiyo, at least tuna yani nahesabu naenda kule nikijaribu kulinganisha vitu, manake Charles alisema vizuri, alikuwa anamsaidia Dev penye Dev hakujua mengi, walimpangia Dev akawa yuwasaidia sana hadi ikabidi na nini, kama Bravo alikuwa anataka kugutuka kuwa huyu anatetea huku. Haya, tumejionea mpaka vile alileta huyo msichana wakasaidia mpaka Ofisa Jared. Hata tungeomba sana Ofisa Jared naye ni aje, ikiwezekana na yeye atuambie ya kwake, manake tuliona pia Ofisa Jared alikuja na ile energy ya kwamba mimi I'm not the Jared you used to know. Yenye nimeona I'm changed, nataka kwenda ku revenge wale watu walioko kule vile walifanya, nataka kwenda kudeal na wao. Haya, huyu Jared akafanya hii yote alifanya, hakuambia Dev kama anaendea hiyo deal ya kutafuta msichana. Manake angeambia Dev, Dev angeipost tayari, ikakuwa kule wanangojewa. Tuliona hiyo mission vile ilienda mara moja. Haya, Charles huko anasema hangemwambia Dev kwa sababu Dev huwa haeki siri, of which ni kitu tunajua. Sasa hata kama ndio unaona, hata ukiangalia Ibrahim pia hicho kichwa vile walikuwa na kigonga, ni mtu akitaka kuongea yuakani kama ulimi itataka kuwa nzito afikirie sana ndio aongee. Anasema hata maguu hajaanza kujua kutembea vizuri, anaumia bado. Sasa huyu nani itakuwaje aje kwa hiyo police station moja ambaye OCS alikuwa, kwani awangempeleka kwengine tu? Haya, Tumeona pia imeanikwa, hawaja wamekubali. Hata Charles akisema pale, alisema yuko kwa hiyo police station ya nani, alisema na mdomo akasema tuko ako kwa hiyo police station ambayo OCS alikuwa huyo OCS hata shaachishwa kazi. Unaona, ametaja kabisa, na hawa ni watu ambao huwa wanapenda kuwa siri, mtu hataki kujulikana kwa yafanya police station gani. Hata Charles hajulikani yafanya police station gani, lakini leo akasema kwenye Ibrahim yuko na Ibrahim ataendaje pale ambapo ule OCS yuko, wakati hawa goons ni wengi, wanaweza mngojea akiwa anatoka kazini wakambeba. Hayo ndio maswali tunajiuliza. Manake wakishajua anafanya pale, si wanaweza mngojea akiwa akitoka kazini wakambeba ama wakamfanyia kitu, eh? Hiyo ndio maswali tunajiuliza. Naomba watu wangu mnijibie pale, inakoroga kichwa. Haya. We hata sijui nisemeje, manake kichwa kinakorogeka hapa. Ukiangalia IPOA Dennis naye ndio huyo anasema kuwa Dave, chungana na hao watu watakuumiza, watakubeba. Haya, na ukiangalia kule naye nani Charles anasema Dennis si ofisa wa IPOA, hakutaja jina yake, lakini obvious ni huyo tu aliyekuja kwa ofisi wa IPOA, hakukuwa na wengine kasoro ule mwingine aliyekuwa wa gari huyo kule ule. Sasa hata si ni mtu ilijulikana ni jambazi, kwa hivyo huyo hata tumhesabu ule, wanasema wale IPOA wawili. Na kumbuka tulisikia ya kwamba wali investigate wakapata kwa ofisi ya IPOA Dennis hajulikani huko, na hata hiyo ya Dennis kwanza ndio sitaki kuiongelea sana. Yaani hawa hii mambo inakoroga, yaani mjue tu hii mambo vile inavyokoroga, hatuwezi kujua ni kwa sababu watu wanataka kwenda Zanzibar, iwe sasa hawa watu wanakuwa wanashika na kimoja ili kumkoroga Dave kichwa, ili kudivert attention, iwe Dave sasa hatafatana na mambo ya kushughulika vile watu watakwenda Zanzibar, aanze kufatana na mambo ya kwenda tuone Ofisa Ibrahim. Ofisa Ibrahim naye atasema idea ingine, tuone hii iwe sasa ni channel inatembea ikienda side ingine, imedivert attention, watu walikuwa wanaenda hivi, wameshika njia ya kwenda huku. Iwe sasa ni mavi ngumu yule ndio manake tangia ile siku walisema wana lazima ya Dave aende Zanzibar atangulie. Champagne ndio alikuwa anasema hivyo na nani na ofisa DCI Fred wafanye bidii wapelekwe, na tukaona njia zote watu wanafanya zote. Kuna mmoja alikuja akasema yeye ni dada yake, ikawa ni hivyo, manake ilikuwa ni kama mbebe. Hatujui kama hii ni deal, hatujui kama inakuwaje, manake mambo yamekuja too fast na yanafanana, yanatukoroga kichwa, eh? Eh? Hapa sasa mtu unasemaje hapo watu wangu? Ni mwenyewe mniambie tu yale ambayo ninasahau pia mnikumbushe, manake hii mimi naona inakuwa ni kama ku divert attention. Manake the last time I checked, Riaga alisema there is gonna come a time when God is gonna expose wale officers that are working with goons. Itakuja kujulikana. Na wakati tukiangalia tunaona wakati ni kama ndio huu. Haya, ukirudisha pia kwa picha vizuri, ukiangalia Charles na hiyo wakati alikuwa yuampenda Dave, yani paka yani anampenda Dave, yani ile unaona hata ile siku wakiargue au maofisa ule Rashid na nani, ile siku ndio watu washutiane huko, Charles alikimbia mbio kwenda kumsaidia Dave wakati aliona wameshikana na ule mwingine ule ambaye alibakia ule nani ule alikuwa makelele, ule alipenda pesa ule, si ndio walishikana na Dave. Dave akimshika Charles akawa yatembea ataka kuwatumia pesa zao, wakakimbizana mbio. Charles akakimbia kumtetea Dave. Kama angekuwa kwa yuko na deal nyingine pia hangekimbia, angemwachilia pale wampige kama vile Elvis aliacha Charles akipigwa, unaona, akawa yomtetea, hata akatoa pesa zake za kuongezea hiyo siku 10K, eh? Jamani we ukija ukiangalia amekuja alipigwa. Ukiangalia jana akija kwa studio ama ile tuliona akija alikuwa yotembea akilimp, sijui ni stairs zilikuwa zimemchokesha na ni the same same wamemaliza kule wakatoka wakaenda, alikuwa yotembea vizuri kama mwanamume. Sijui alikuwa ajikaza watu wasimwangalie barabarani washinde huyu naye ana nini huyu, unaona? Hatuwezi kuelewa pale, unaona?
Haya, ukiangalia pia alikuwa yuwapigwa, haku fight back, haku hit back. But unajua pia vita nini, yani tuseme kusuluhisha maneno vitu vingine saa zingine haitaki, ama wanasema mwenye nguvu mpishe. Wale walikuwa ni wawili na walikuwa na mavisuvisu zao, Charles hakuwa na kitu. Na tukiangalia vizuri, tukilinganisha nguvu za Charles na Freddy, Freddy ana nguvu za hata mimi tangu kitambo nilikuwa nasema Charles ana akili ile ya kutembelea kichakani asishutiwe, ana zile tactics zile za ujeshi, lakini when it comes to nguvu ya physical kuminyana minyana, Freddy anamweza. Hata wakisema waminyana na Freddy, Freddy atamweka chini mara moja. Sasa sijui mwenyewe alijijua akaona mi sina nguvu ya kuweza kupigana na hawa, manake Bravo pia alikuwa amekasirika, akawa yatokota kweli, na mtu akiwa yuko na silaha anaweza kuitumia. Once unataka kuhit back ataitumia, hakutaka kuitumia saa hiyo but ataitumia. Na tuliona hawakutumia silaha, walitumia mikono kumpiga, na Charles haku fight back. Sijui hapo mnaelewaje hapo? Hiyo ndio vitu zinatukoroga, eh? Eh? Haya, huyu Charles msisahau yuko na duka yake ya hizi vitu za kuuza maglasses, vyombo za jikoni hizi, vimasahani, vijiko, bla bla bla, zile ziko iko karibu na pale kwa studio. Na kama Charles alikoko ni kweli yomtaka Devu, hiyo ndio kitu nimekuwa nikijiuliza. Kama alikoko yomtaka Devu, si ingekuwa tu ni rahisi kumpata, manake ni karibu na karibu, hawakui mbali pale. Na hata hiyo siku Elvis akimpigia alimwambia niko tu hapa karibu na kwenu, nikashindwa. Na sasa kama iko hapa karibu na kwao, mbona hajamfanyiaga Dave kitu kibaya? Unaona, ama afanyie kitu kibaya? Hiyo inakoroga kichwa pale, nataka mnijibie pale. Haya, tukuje tuangalie Bravo kama alijua huyu ametoa. Bravo alikuja vile Charles alitoa zile siri zote, vile alisaidia Devu, vile alikidnap, walimtuma akidnap Dev, akaenda akakidnap nani huyu mfanyikazi, manake yeye ndio alikuwa analeta siri za nyumbani. Wakaona Charles akaona amtoe huyu msichana. Haya, Charles ndio amtoe Officer Ibrahim, aliua jamaa wawili. Hata nani Elvis akisoma akasema si huyu fulani mwenye ninajua, na Charles akamwambia wewe, hiyo si ndio sisi sijakujia hapa. Unaona umenitia nini? Unaona? Sasa hatuwezi kujua hivi tu ndio nakorogeka hivi pia mimi. Manake sasa kama alikuwa kwa yomtaka mtu, kama unataka mtu na una duka lako liko pale, si angekuwa ashamwendea akamchukua, mbona asifanye hivyo? Ikawa ni hivyo, tumeona hapo. Haya, Bravo naye sasa turudi hapo. Huyu Bravo kama anajua siri zao zimetokea, mbona hakumbeba Charles wakaenda naye? Ama ni kwa sababu ilikuwa ni mchana wakajulikana, watajulikana. Na kitu ingine ambaye nilinotice, Bravo pia yuamuogopa Charles kwa sababu walikaa sana kule jikoni kabla watoke wakuja wafanye nini, waone Charles. Hata kuna time walikuwa wakiongelesha Charles, Charles akainuka akawaambia, mimi niliswear kutumia wananchi na si kutumia kunini kufanya ile the other way round. Unaona? Sasa mlikuwa akawauliza mlikuwa mnatakaje? Wanasema tunataka pesa zetu ulitupatia, tulikupatia. Eh? We? Manake Bravo ni mtu wa kubeba watu wakienda nao. Kivipi hakumbeba Charles? Ama ni kumwogopa? Manake mimi nilijua tangia ile siku nikasema Bravo amemwogopa. Amemwogopa Charles na ndio maana walikaa huko wakifigure out watakujaje kumuona Charles. Mpaka Elvis akasema hebu toka sasa ukuje umalizana mtu shida mkini stress hapa. Kuja umalizane na yeye, mimi ninatoka. Elvis kakatoka kakaenda, ndio hao wakaingia. Unaona? Sasa hayo ndio mambo yanafanya vichwa vikorogeke, kwa sababu hapa the main aim hapa ni Freddy awe sawa, watu wa nini hiyo dhabihu itoshe, Freddy awe sawa. Ehe, alafu tukiangalia pia inataka na watu waende Zanzibar kumalizana na mavingumu na nani na Charles naye pia alisema achaneni na Bravo kwanza, malizeni na mali mavingumu, manake nguvu za Bravo zatoka huko. Unaona? Sasa na hapa Elvis naye akaoteshwa kuwa kuna mtu atakuja kuwasaidia kuwapeleka Zanzibar. Tushike lipi tuache lipi, watu wangu? Mimi kama nimesahau kitu hapo mtanikumbusha pale, manake nimeona haya mambo yanakoroga, manake yanataka kudivert attention, watu waanze kufikiria kufatana naye haya ya nani ya kwenda Ya kwanza kuuliza oh, ilikuwaje ikawaje, manake it doesn't add up kuona au utaogopa ili kuona okay, kuna ile throwback ile mtu anaweza sema okay, sasa mimi wacha nije nikae kwa hiyo ofisi yako ndio usikie mavi. Unaona, inaweza kuwa sasa ni throwback ile Ibrahim ameenda kukaa kwa hiyo ofisi ndio nani OCS asikie mavi, ama itakuwaje? Awe iliweje aje kukaa pale? Hiyo ndio swali langu. And then number two pia the most important thing ambayo watu pia tufai tuongelelee ni Njagi pia alikuwa kwa mission. Watu wote wameregeshwa kazi, hata wale walioanzilisha haya maneno, mtu kama nani DC, nani anaitwa nani huyo, Oscar, OCS Oscar ule alikuwa kwa mwanzilishi wa haya mambo, si tunaona aliregea kazini mpaka sasa, na yeye anadili na wale watu ambao wanafanya mambo kama yale aliyokuwa akifanya. Alirudi kazini vizuri. Haya, tunaangalia Charles ndio huyo ameregeshwa kazini. Tunaangalia Ibrahim all this while amekuwa kule, he's back at work. What about Njagi? Njagi hajarudi kazini, ni nini kinaendelea? Kwa sababu yote Ibrahim ndio aingilie kwa haya mambo, alikuwa anamtafuta rafiki yake nani? Njagi ndio aje kuingilia hapa mpaka aje akidnapiwe. Sasa huyu Ibrahim mmoja amerudishwa kazi na Njagi ni rafiki yake, si wafanye bidii basi pia Njagi aregeshe kazini jamani, ha? Hayo ndio yangu jamani, watu wangu hapo tu. Kindly pia wewe nikumbusheni pale kwa comments tusemezane hapo, manake vile kunavyokwenda hatujui. Na hata Charles ameambia Dev tena akasema, nilikuambia, niliishi kuambia don't trust no one. Na tena na sasa hapa tufanyeje katika hii yenye inaendelea? Tuwe tusemezane pale, alafu tena tutakutanana kwa live tukayaongee vizuri. Nawapenda sana watu wangu, so kama huja subscribe kindly subscribe, comment pale, mostly nataka hizo comments tusemezane pale, alafu na like pia. Nawapenda sana.